Yaani mgogoro ambao haumaliziki. 2015 alikuja Mheshimiwa Lukuvi akasema mgogoro uishe, maana ilikuwa tunachangiana, wanasema wananchi tuko ndani ya eneo la shule.
Ndio.
Lakini kihalisia ukiangalia kwenye eneo la shule kulikuwa kuna mipaka ambayo ilikuwa ni asili ambayo waliweka wakoloni. Wakasema wananchi mo ndani ya sikuwepo, ila wazazi wangu walikuwepo.
Wewe ulikuwepo wakati wa ukoloni? Wazazi wako walikuwepo wakati wa mkoloni. Kwa mzao mwaka gani?
92.
62. Na mkoloni ameondoka mwaka 61. Na mzazi wako alikuwepo. Ulitoka 61 kuna 71, 81, 91.
Alikuwepo.
Kuna miaka 30. Yaani mzazi wako alikuwepo wakati mkoloni anaondoka kabla ya miaka 20.
Mimi ni wa mwisho.
Wa mwisho.
Kwa hiyo mgogoro, waziri akasema kwamba tupimiwe maeneo yetu, wananchi walioko ndani ya yale maeneo wamilikishwe. Lakini shida inakuja moja, wanakukuta huko kwenye eneo zuri na upimaji umepita, umesimama kwenye eneo lile. Invoice ikija kurudi, wamekuhamisha, wamekupeleka kwenye eneo tofauti na la kwako. Ukiwauliza wanakuambia sisi tuliambiwa tuwapange. Mbona waziri alisema tupange jinsi tulivyo kwenye maeneo yetu? Wana kama mimi,
Kwa hiyo nyumba yako imebebwa, imehamishwa, imepelekwa sehemu nyingine.
yani nyumba yangu haijahamishwa, lile eneo la pale limeachwa, limepelekwa karibu na makaburi.
Hujanielewa? Nyumba yako ulikuta umekaa pale kwenye eneo la shule. Waziri akawa kwa huruma yake akasema mrasimishwe.
Ndio.
Wakanyanyua nyumba yako pale ilipo, wakaipeleka sehemu nyingine.
Hawajapeleka sehemu nyingine.
Kulikuwa kuna nyumba.
Kulikuwa kuna msingi.
Kulikuwa kuna msingi.
Eneo lile wamelichukua.
Kwa mliambiana tuweke tutegeshe misingi, tutegeshe misingi tutapata maeneo.
Hapana, walitukuta. Yaani hata kipindi waziri anakuja tumehangaika sana. Alikuja kwanza Mheshimiwa Abdulrahman Kinana akatusikiliza, ndio akasema atamtuma Mheshimiwa waziri aje.
Ndio. Ndio.
Ndio waziri akaja. Waziri akatoa tupimiwe maeneo jinsi yalivyo na watu,
Kwa kama ukiwa msingi wako kwenye barabara, upimiwa hapo barabarani.
yani na eneo pia lipangwe, eneo pia lilikuwa lijapangwa. Kwa hiyo walichofanya kwenye kiwanja changu mimi wameniweka makaburini. Yule mwenye lile eneo la pale makaburini wamemweka kule kwenye eneo langu. Na pia kingine, kuna viwanja vingine wamechukua vimeuzwa, hatujajua kama vimeuzwa kweli, maana hatuna uhakika, lakini tunaona ni viwanja ambavyo tayari vimepimwa, lakini hatupewi invoice. Yani shida kupata zile invoice yale maeneo yaliyopimwa.
Kwa ushamilikisho cha kwako na kina hati.
Na cha kwangu nishamilikishwa na kina hati tayari. Hati sijaipata, ndio hivyo, hati toka 2019 nimiliki mpaka leo sijapewa hati.
Sasa umemiliki vipi?
Wamenipa ofa tena juzi.
Ofa zimesitishwa mwaka 2000.
Ofa tu ndio wamenipa.
Unatoa ofa siku hizi?
Wamenipa ofa.
Wewe ofa unaifahamu?
Muulize sawa, wamenipa Steve ofa.
Iko wapi sasa? Tuonyeshe ofa yenyewe.
Ofa ninayo iko nyumbani. Maana mimi nilikuwa mjini ndo nikapigiwa nije. Kwa hiyo sijatembea document yote. Na pia kuna wananchi wengine hawana kabisa migogoro. Kuna mwenzetu mmoja alisimama kipindi cha Makonda akasema, mzee mmoja wa Bwiru. Kwa hiyo kuna watu kabisa hawana maeneo.
Sio alosema anafuatilia kazi cha mama fulani, mama fulani akajulikana baadaye ni dalali.
Kuna mwingine hapana, sio huyo.
Ah, mwingine.
Yaani ni shida ambayo na tume ilishaundwa, Mheshimiwa Rais aliunda tume, ikaja mkoani, tukaja tukatoa ushirikiano, hakuna chochote. Mheshimiwa mkuu wa wilaya huyu huyu aliyepo DC alishaunda tume ikafanya kazi na wakaja tukatoa ushirikiano. Hatupati majibu wala hatujui nini kinachoendelea.
Neno gani kamishna?
Kila siku tukienda tunazungushwa, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho.
Ni Bwiru, Bwiru Ziwani kule.
Sio Bwiru Ziwani, hiyo ni Bwiru elimu, Bwiru Ziwani tofauti.
Sawa, Bwiru Elimu na Bwiru Ziwani. Sio kwamba hakuna majibu Mheshimiwa Waziri, isipokuwa majibu yaliyopo bado hawajakubaliana nayo. Nakumbuka walifika kwenye kliniki ya ardhi, group kubwa kabisa, tukawahudumia na tukatafuta kumbukumbu, kwa sababu swala lao lilifanyiwa kazi kwenye ngazi tofauti tofauti, mpaka ofisi ya Rais walikuja wakalifanyia kazi kwa kushirikiana na mkoa, na hata iliyotoa majibu official ilikuwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa maana ya katibu tawala mkoa, na majibu yale yalielekeza wazi kabisa kwamba maamuzi ya serikali ni yapi, na ambaye hajaridhika walipewa utaratibu wa kufuata. Isipokuwa sasa baada ya hapo waliendelea kulalamika, na katibu tawala mkoa alilichukua personally, akasema kabisa hili ninalishughulikia, na tulikuwa tunajadiliana hapa na msaidizi wake, alisema kabisa anapanga kikao ili awaite hawa na dada na taarifa hicho kikao ambacho katibu tawala alisema anasafiri, lakini akirudi anawaita atafanya.
Kirudi atafanya.
Kwa hiyo ni jambo ambalo bado linashughulikiwa, liko ndani ya uwezo wetu, kwa maana ya kuhakiki yale madai mengine yaliyojitokeza baada ya kujibiwa ile barua ambayo hawakuridhika.
Mimi nakwenda jambo hili namwachia katibu tawala wa mkoa. Bali kwa ndani bado uwezo wake. Utampa namba yako katibu wangu.
Sawa.
Rudi wakati mwingine nitasikiza feedback yake. Na utachukua namba yake.
Sawa. Sawa.
Kuna tabu nikija safari nyingine, ziara yangu nyingine nitakuja kukuona.
Maana ni swala liishi toka 2015 mpaka leo hatupewi majibu. Yaani unabaki unazungushwa, alafu maeneo mengine yameuzwa, unaona watu wanajenga, watu wanafanya, mbona haya maeneo yalikuwa ni yetu? Na wale watu tayari wameshamilikishwa.
Sasa eneo la uvamizi sasa nataka liwe kubwa la kwako.
Kuna maeneo mengine kabisa ambayo hatujapata kabisa chochote.
Wewe ushaambiwa eneo lilikuwa la shule.
Baadaye huruma ya serikali ikasema basi mtu mliokuwa hapa sasa hivi mtarasimishiwa, mtapangwa, mtamilikishwa.
Siko mimi tu, kuna watu wengine ambao kabisa hawajapata maeneo, hawajapata viwanja hata kimoja. Maeneo yao yote yamechukuliwa, hawana.
Hao watu walienda kufanyika.
Ndio.
Kafungua kesi mbili. Lakini walishindwa.
Ndio.
Na kuna wengine wanasema wameapili
Awamu ya pili.
Mahakama ya rufaa.
Wameapili Court of Appeal.
Hao ni wengine kabisa tofauti.
Kwa hiyo kuna sura ya kisheria ambayo imepita.
Na kuna shule administrative. Mimi nitaliacha mkoani nimeshughulikie.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana tunalishughulikia.
Next time nitazungumza.
Sasa jenga imani kwa watu.
Na hii acha niseme kamishna, nitoe maelekezo. Nitoe maelekezo kwa makamishna wote wa ardhi nchi nzima. Mnapodeal na watu wa uvamizi, mdili nao kama wavamizi. Tatizo linakuja, wananchi wanavamia eneo, serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya huruma hata kwenye vijiji 975. Lakini taratibu zenu za kitaalamu za kuweza kujua kwanza waliovamia ni wangapi, kuwahakiki na kuwaelimisha kwamba nyinyi ni wavamizi na kuwaeleza huruma ya serikali kwao na kuwapanga, nyinyi mnatuletea matatizo. Kwa mnapotangaza tu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameruhusu watu kuendelea, wanatoka wengine waliokuwa mtaani nao wanakuja wanaenda. Mwenye nyumba anatoka anapanga tofali kiwanja kinachofuata. Mke na mume wanashika sehemu tatu na wajitezea matumaini. Toka watu 150 walioko, uhakiki unakuja kufika watu 900. Katika wale 900 wenye haki 150. Serikali inapambana, inachukua wengine labda 100 na watumbukiza mle wanakuwa 250. Watabaki wengine si 700 huko. Kila siku wanaisema serikali as if yale yalikuwa ni maeneo yao. Kwa maelekezo yangu kwa maafisa ardhi na wataalamu wa ardhi nchi nzima, linapotokea zoezi lolote la serikali ambalo mnaamini huruma ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewafikia wananchi wale, jambo la kwanza ni uhakiki, kama ule valuation wa picha na majengo yaandikwe, na mwache kuhakiki misingi, mwache kuhakiki matripu ya mchanga na ya kokoto na mawe, muhakiki nyumba ambayo mtu anaishi yeye na familia yake. Sio hata nyumba moja Islam amejenga anapangisha watu, huyo atakuwa mvamizi kama mvamizi mwingine. Wale ambao serikali inaonea huruma, wale ambao Mheshimiwa Rais anaonea huruma ni wale ambao anamuona mwananchi huyu nikimtoa hapa ataenda wapi. Muhakiki, muandikie namba kwenye nyumba zao, muwe na jedwali ambao na kamati za usalama za wilaya na zenyewe na mikoa zishiriki. Tufunge zoezi tukijua hapa tuna watu wetu 150. Wakae, wasiwe na taharuki. Mwanze wataalamu kutengeneza michoro ya mipango miji, baadaye mpime. Mkija kutoa viwanja wajue 150 wanapata, na vile vingine msiviuze kwa siri, sababu ushakuwa ni mradi wa serikali, muuze hadharani. Ili kupunguza mimi nilikuwepo, nilihakikiwa, nikahamishwa. Maana muuliza dada hapa, umehamaje? Nyumba ilibebwa? Akasema hapana, ulikuwa msingi. Akasema sikuhukumu, lakini nafahamu watu ambao huwa mnategesha. Eka msingi siku mbili na zinajengwa nyumba nyingine usiku. Mimi najenga kipande, mke wangu kipande, mwanangu kipande, yani familia moja kwa na nyumba tano. Alafu kuja pale unasimama, unahakikiwa. Wakija wataalamu wanaona kila kitu sio hakiko sahihi, kingine kiko barabarani, kuna eneo la shule, lazima makaburi yapatikane, kuna eneo la palishapimwa.
Palishapimwa siku nyingi.
Wanakuja wanakuhakiki kwa weledi wao, wanakupa kiwanja kimoja. Ugomvi unaanza. Kwamba mimi viwanja sijapewa, lakini naona pale na DC naye kajenga. DC naye ni Mtanzania. Katika viwanja 300 vilivyopatikana, viwanja 150 wamepata watu, vingine vikatangazwa na waziri naye akaomba, na DC naye akaomba. Sasa wale wanamhukumu yule, wakati wale ni wavamizi, wanamhukumu yule alifanya allocation ya serikali na akalipia ada za serikali. Kwa naamini watumishi wa ardhi wakiwa makini kusimamia maagizo ya serikali, kusimamia maagizo ya Mheshimiwa Rais, watatusaidia kufikisha kwenye mambo kama haya. Na mimi kutoka 2015 watu wanazunguka. Kwa mimi niombe tu viongozi wa mkoa niwapongeze kwa kazi mlioifanya mpaka sasa, niwaombe sasa mmalizie. Na mmalizie, mtoe majibu mchana na jua linawaka kwamba tumepiga mstari hapa, kila mtu aelewe.
Asante sana mheshimiwa, tunakushukuru.